Wapendwa, tunapozungumza habari ya sikukuu ya mavuno, na mimi huwa najiuliza kwa nini sikukuu ya mavuno imewekwa mwisho wa msimu, lakini mwanzo, yani mwisho unaotazama mwanzo wa msimu. Leo tunapozungumza habari ya mavuno, tunazungumza au tunatazama majira ya vuli, tunatazama majira ya masika. Tunapozungumza habari ya mavuno, tunazungumza habari ya miisho inayotengeneza mianzo. Mavuno yanahitimisha mwisho wa msimu wa kuvuna au msimu wa kukusanya, kwa wafanyakazi kwenye hazina zao za kazi, kwa wakulima kwenye hazina zao za mashamba, kwa wafugaji kwenye hazina zao za mifugo. Mavuno imewekwa katika majira ambayo tunatafakari yale ambayo Mungu ametutendea. Lakini tunapotazama majira ya msimu mpya ulioko mbele yetu, Mungu anasema unapohitimisha msimu wako wa kuvuna, ni lazima uje nyumbani mwangu, utanifanyia sherehe. Lakini unapokuja usije mikono mitupu, njoo madhabahuni pangu ukiwa umebeba shuhuda ya kile ambacho mimi Mungu nimefanya kwa ajili yako. Tunapozungumza habari ya mavuno, inatupa picha pia. Tunarudi mbele za Mungu kumwambia Mungu asante kwa ajili ya yale ambayo Mungu ametutendea kwa msimu mzima. Ni sadaka au ni sikukuu inayotuleta mbele za Mungu kudhihirisha na kuonyesha matendo makuu ambayo Mungu ametutendea kwa msimu mzima. Shukurani iwayo ina mlango wa pili, kwa sababu shukurani inamsifu yule aliyetoa.